Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano ifikapo saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikaye mimi ni Rashid Sal Mohamed, na kupitia Sema Nasi umekuwa ukipata fursa ya kukutana na watu mbalimbali mashuhuri na watu ambao wana mchango mkubwa katika jamii. Na leo katika studio zetu za AlFatah TV Online namba 2 tumepata ugeni adhim na tumepata mtu mtukufu, si mwingine ni Samatu Sheikh Muhammad Abdurrahmani Dedesi, maarufu katika visiwa vya Zanzibar, lakini sio Zanzibar, Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sheikh, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Maalim, vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru ndugu yangu.
Habari za siku? Kwa kweli tuna wingi wa furaha kupata ujio wako hapa katika studio zetu, na matarajio yetu ni makubwa, tutastafidi mengi. Karibu sana.
Inshallah, asante sana. Nashukuru kwa kualika, na mwaliko wenu umekuwa ni mgumu kukataa.
Asante, tunashukuru sana. Na Dr. Muhammad Dedes, tungependa kwanza kumfahamu ni nani. Karibu sana.
Mimi jina langu naitwa Muhammad Abdurrahman Dedes.
Naam.
Mi ni mzaliwa wa Malindi Funguni, pale ilipo hoteli ya Bwawani pale ndo zilikuwa nyumba zetu pale kwa kijiji pale, na kitovu changu kipo pale ilipo ile mkahawa wa Bwawani pale ndo pale palipokuwa kitovu changu, maana nyumba yetu ilikuwa pale.
Inshallah. Naam. Naam. Naam.
Nimezaliwa tarehe 30 Machi 1952.
Naam. Naam.
Lakini labda niseme babangu akiitwa hili jina Dedes, pengine watu wengi linawasumbua.
Naam. Naam.
Ili babangu alilelewa na bibi yake akiitwa Mama ya Dede.
Mm.
Hasa tena yeye huyo bibi yake akimwita babangu akimwita bwana mkubwa.
Naam.
Kwa hivyo babangu akakulia anaitwa bwana mkubwa Adede, bwana mkubwa Adede. Mimi nilipozaliwa tayari naanza kukua naona tu watu wanaita Dedes Dedes basi. Kwa hivyo na ndugu zangu wadogo, kwa hivyo mimi tulikubali hilo jina, hatuna haja kugombana na watu.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jina tumepewa na watu, hilo Dedes hilo.
Naam.
Lakini sio na wazee wangu. Wazee wangu ni Muhammad Abdurrahman Mwinyi.
Naam.
Hilo ndio jina langu. Mzee wangu pengine kama kwa mnasaba mafunzo, mambo ya kizamani yalipita.
Naam. Mm.
Mzee wangu hajamjua mamangu.
Mm.
Alikwenda kuposewa na ami yake Maalim Juma Abdul Wadud bin Sheikh Juma bin Ishaq.
Naam. Naam.
Sheikh Abdul Wadud bin Sheikh Juma bin Ishaq ndo alikwenda kumposa mamangu ili amwezeshe babangu.
Naam.
Lakini akaenda kuposa mara kwanza akakataliwa. Akakaa akaenda akaposa tena mara pili, mtu yule wakakataa.
Mm.
Kwa sababu babangu alikuwa matata matata kidogo.
Naam.
Na bahari yani ni mambo maya. Kwa hivyo wakaona ni mtu si mtu wa misikitini.
Naam.
Na watu walitaka mtu wa misikitini.
Naam.
Asi Maalim Abdul Wadud akaenda mara ya tatu.
Naam.
Wale watu akapiga kikao. Wasa jamani, huyu aliyekuja kuposa huyu ni wali wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sheikh Abdul Wadud bin Sheikh Juma bin Ishaq mwanachuoni na ni wali wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Hatujui kaona nini. Sisi tutakaa tukimkatalia anakuja mara tatu hii.
Naam.
Basi sasa ndo akakubali. Kwa babangu akaozeshwa mamangu hata hamjui.
Mm.
Maana bahati na mimi alijirudia na mimi wakati wangu vile vile nimekuja kwa mke wangu simjui, nimemjua nishafika ndani tu basi. Kwa hivyo babangu akaozeshwa mamangu alhamdulillah. Na baada ya kuolewa tu mamangu akachukua mimba. Alikuwa yeye ni mwanamke peke yake katika nyumba, wote wanaume mle ndani. Huyu ami yake alikuwa mke wake ameshafariki, hana mke tena.
Naam.
Kwa hivyo ana watoto wake wa kiume. Kwa hivyo mama yangu akawa ndo mwanamke peke yake mle ndani. Wakati ana mimba yangu ishatimia miezi, waliona watu miezi 9, akapika ndizi za samaki, akaanza kuona uchungu wa kuzaa, akawa sasa ndani anahangaika na ule uchungu.
Naam.
Akatokea mwanachuoni, nyumba yenyewe hiyo nyumba nilozaliwa ilikuwa ni nyumba ya wanavyuoni wote takriban na mashekhe.
Naam. Naam.
Mdogo wao ni Sheikh Juma bin Abdullah, Sheikh Juma Abdul Wadud, ndio mwisho mwisho alikuwa naye anajulikana sana hapa.
Naam.
Sasa akaingia mwanachuoni mkubwa mmoja, akakaribisha zile ndizi, anakula ndizi mbichi na samaki.
Mm.
Kati ya kula akauliza, mbona Neema iko wapi? Neema ndio jina la mamangu.
Naam.
Neema iko wapi? Akaambiwa yuko ndani, inaonekana kama uchungu wa kuzaa umemwanza. Basi leteni glasi ya maji. Akaletewa glasi ya maji, akatia maji mdomoni, akafanya popo popo popo, akarudisha mle mle na glasi. Akamwambia mpeni haya maji anywe. Mamangu alipopewa yale maji, kwa kutokana na hali ya yule mtu alifanya vile, moja kwa moja hajasita akanywa.
Naam.
Alipokunywa moja kwa moja na mimi nikatoka, anasema hajaona, nimezaliwa mtoto mkubwa, lakini hajaona uchungu kabisa.
Mashallah. Allah akbar.
Mamangu anasema uchungu wa kuzaa kaujua katika uzazi wa pili, si mie.
Naam.
Na hali ya kwa kanzaa mtoto mkubwa sana, lakini hajaona uchungu.
Naam. Mashallah.
Hao Unguja tuna fahari kwamba waliishi watu wakubwa wengi sana.
Mm.
Watu wa Mungu walikuwa mawalii, walimtaka Mungu, waliompenda Mungu, waliomwabudu sana Mwenyezi Mungu. Hivyo nimepelekwa skuli ya mwanzo, nimesoma skuli ya mwanzo ya msingi Darajani skuli.
Naam.
Baada ya Darajani skuli, mapinduzi yametukuta pale. Darasa la 8 tukapelekwa Benbela. Benbela ndio ikaanza ilipoanza kuchanganya sasa wanaume na wanawake. Wakati ule skuli kwanza zilikuwa wanaume mbali na wanawake mbali. Wakati ule ndio tukaanza kuchanganya, ndio tukaanza kuona tunajifundisha kukaa darasa moja na wanawake.
Naam.
Haikuwa rahisi.
Naam.
Maana sote kila mmoja wanawake wanatuonea haya, sisi nasi tunaonea haya wao.
Allah.
Tukaendelea alhamdulillah. Form 5 na form 6 baada ya Benbela pale, alafu mamaliza mpaka form 2.
Naam.
Form 2 tukaenda Lumumba. Lumumba mpaka form 6. Form 6 baada ya kumaliza tukasomesha kwanza. Tukapelekwa skuli kusomesha kwa kujitolea, National Service.
Mm.
Mimi nilisomesha chemistry na biology skuli ya sekondari ya Shangani.
Naam.
Alafu mimi nikaomba nafasi ya kusomea udaktari Muhimbili na nikakubaliwa kusomea udaktari, lakini ombi langu nilipeleka moja kwa moja Muhimbili na nilipitisha kwa juni katika tawi letu la chama CCM, wakati ule chama kimoja.
Naam. Naam.
Basi Muhimbili wakakubali, wakatoa jina langu kwenye gazeti, lakini akasema huyu anahitaji apate clearance ya employer, mwajiri wake athibitishe kwanza.
Naam.
Mwajiri wangu ni Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu akakataa, akasema huna adabu, kwa nini ukaomba peke yako? Kwa nini ukaomba mwenyewe? Ulikuwa upitishe ombi lako kwetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katikatalia kwenda kusomea udaktari, na hiyo ndio kama mapenzi yangu.
Naam. Naam.
Ndio anapenda sana masomo yanayopelekea mtu kusoma udaktari.
Naam.
Kwa hivyo nikakosa lile nililotaka mimi. Huo ulikuwa ni mwaka 75.
Naam.
Baada ya tumemaliza form 6 mwaka 74, 1974. Kwa hivyo nikaendelea kusomesha, nikapata uhamisho sasa.
Mm.
Wakati ule mzee Aboud Jumbe akachukua uongozi wa serikali Zanzibar, akaanzisha tume ya kudumu ya mipango. Mimi katika watu wa mwanzo waliohamishwa nikapelekwa kule tume ya mipango kutoka Wizara ya Elimu. Kutoka pale tume ya mipango sasa wao ndo wakanipeleka Mzumbe kusoma uchumi. Kwa hivyo sasa hivi tena baada ya ule mrengo wa kusomea udaktari kabisa sasa niendie katika kusoma uchumi.
Naam.
Ala sijapanga mimi, lakini kama Mungu ndo aliyotaka haya. Sasa wakati huo huo ikawa na mie nikawa kuna dada mmoja nikamuona, nikaamua kuoa.
Mm.
Lakini nimeposa na mimi ndo napelekwa Mzumbe.
Naam.
Na huyo mke wangu naye akapata nafasi ya kwenda kusoma naye akamaliza form 6 akapelekwa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Naam.
Kwa mimi niko Mzumbe Morogoro, mchumba wangu maana bado sijamuoa lakini shaposa, yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ikawa sasa mimi kazi Kila baada ya wiki mbili hivi nitoke Morogoro nije mtizame, niletee matunda na nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa wakati tuko Mzumbe, grupu kile cha Zanzibar tukwenda kusoma tulikuwa kama watu 30.
Naam. Mm.
Miongoni mwetu alikuwa mtu mmoja Maalim Abdallah Suleiman ambaye amefariki hivi karibuni.
Mm.
Yeye ni mkubwa sana kuliko mimi.
Naam.
Aliingia kama mature age. Watu wale wazee wanaingia chuo kikuu. Tulipelekwa pamoja. Sasa yeye kuona hali halisi kule Mzumbe, yeye ndo akanikabili mimi. Akaniambia, Mohamed wewe, katika si Wazanzibari sote tuliokuja hapa kusoma Mzumbe, wewe mwenzetu ndio ulikuwa kila siku magharibi unakwenda darasani unasoma kwa mashehe. Sasa hapa naona hapa dini inapelekwa ovyo ovyo. Kwa nini ufungue darasa hapa msikiti wa Mzumbe? Nikaona huyu kaka yangu ananiambia maneno mazima. Kwa hivyo kuanzia wakati ule sasa nikasema inshallah, nikafungua darasa pale. Mwenyewe huwa nasema kumwambia mtu ndo nikaandika piga mstari.
Mm.
Kapiga mstari kwa sababu kabla ya kule Mzumbe huku nyuma nilikuwa matata matata mimi kidogo.
Naam.
Na kwenye mapati mapati na nini na nini nasingia michanganyiko mingine nikiagwadazi mimi mwenyewe.
Mm.
Lakini kwanza siku ile nikasema mimi naanza kupiga mstari na naanza kuvaa kofia, na kutoka wakati ule mwaka 77 sijakuwa kofia kichwani hata siku moja. Huwezi kunikuta njiani pahali popote.
Naam. Naam.
Hata nilipokuwa serikalini nikawa kiongozi mkubwa wa serikali, nasafiri nje dunia nzima, hata mikutano ya Umoja Mataifa shahudhuria, lakini kofia sijaondosha kichwani.
Naam.
Navaa suti 3 piece, lakini kofia sijaondosha ili kujidhibitisha kama mimi ni Muislamu.
Naam.
Na hiyo ilisaidia pale pamoja ambapo labda nitakupeni huo mfano.
Naam.
Pale Mzumbe, kwa hivyo nikafungua sasa madrasa. Nikawa nasomesha wana vijiji. Na halafu alikuwa na skuli ya sekondari ya Mzumbe.
Mm. Naam.
Wale wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mzumbe wakawa wanakuja kusoma dini kwangu.
Inshallah.
Sikujua kama ilikuwa jambo la maana mpaka baadaye, si kiasi ya miaka 12 13 iliyopita, kuna daktari mmoja Muhimbili.
Mm.
Na mdogo wangu alikuwa Muhimbili akatibiwa. Yule daktari akaona, wewe mbona unaitwa Mariam Dedes? Huyu Dedes unamjua mtu anaitwa Dedes wewe? Alisoma Mzumbe. Akamwambia namjua kakaangu huyo. Basi naweza kumuona mie? Nikamwambia yeye huyu alikuwa ni mkurugenzi wa upasuaji wa moyo Jakaya Kikwete.
Naam. Naam.
Mimi niliposadifu kwa Dar es Salaam siku moja, nikamtafuta yule daktari, nimeambiwa una shida mie. Akanambia ndio. Akanitazama akanambia unanikumbuka mimi? Nikamwambia sikumbuki. Akanambia mimi nilikuwa nasoma Mzumbe sekondari, wakati huo nasoma chuo kikuu. Nilikuwa nakimbia darasa la chemistry na kuja darasani kwako kusoma dini.
Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo akaniambia tena kwamba nikasema kwanza alhamdulillah, kumbe mimi nasomesha watu wamekuja kuwa watu namna hivi.
Mm. Naam.
Nikashukuru sana kwa hakika. Asa alafu akanambia basi nasikia mnaanzisha taasisi ya hija, mmeanzisha.
Mm.
Je, mnaye daktari? Nikamwambia bado hatujachagua daktari.
Mm.
Basi mimi naomba kwa daktari wenu.
Mashallah.
Kwa hiyo miaka nyingi sasa hivi kama 12 13 tumekuwa naye, yeye ndo daktari wa taasisi yetu ya hija.
Mashallah.
Tangu mwanzo ilikuwa ni Ahlus Sunna wal Jamaa, na halafu baadaye nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Al Safa Haji Umra Trust.
Mm. Mm.
Yeye ndo daktari wetu, ana uzoefu mkubwa sana alhamdulillah.
Mashallah.
Kwa hivyo nikaona kumbe ile kazi kule Mzumbe imeleta kheri sana.
Naam.
Lakini wakati huo yule Mwalimu Abdallah Suleimani ananipa hilo jukumu, bado nilipokea kwa furaha. Sasa kama alipokuwa nikapiga mstari.
Naam.
Ule mstari maana yake nikabadilisha maisha yangu sasa. Wale marafiki zangu, machepe wenzangu, wote waweza, nikamwambia hapana, mimi basi tena. Ikawa sasa alhamdulillah, nikitoka darasani saa 4 kuna chai. Tea break. Wenzangu wakaenda kunywa chai, mimi nakwenda narudi chumbani nakwenda kusali duha.
Mashallah.
Alafu ndo darasani. Baada ya dhuhuri nikishakula nakimbia bwenini kwangu napumzika mpaka saa 9. Saa 9 nakwenda msikitini na adhini, alafu tukishasali asiri nabaki pale pale msikitini, nasoma Qur'ani juzuu 3 kila siku.
Mm. Mashallah. Kila siku.
Inshallah.
Lakini kabla ya hapo, kwanza baada ya salati subhi, ilikuwa baada ya salati subhi watu wakiondoka tusasali alfajiri, labda nianzie hii alasiri kwanza, juzuu 3.
Naam.
Ikisha nawasubiri wana vijiji pale, naanza kusomesha. Na baada ya magharibi nasomesha, baada ya isha ndo natoka msikitini. Siku nyingine nakaa msikitini mpaka saa 5. Halafu ndo narudi zangu takulala.
Natamani kujua Maalim, ukiwa mwanafunzi unasoma lakini upande mwingine ni mwalimu, heshima yako pale chuoni ilikuwa ya aina gani?
Swali zuri sana. Pale chuoni, na hasa kwa sababu kuna zaidi wenzangu, ukiacha Waislamu wengine kutoka bara, wale wale Wazanzibari wenzangu, bwana we, nilikuwa nawahimiza kwenda kusali.
Naam.
Bwana Said wasokana, Said ndo Said wetu bwana. Unajua utani vijana.
Naam.
Maana sasa mimi tena navuta kwa jamani, wacheni hayo mambo hayo, mambo yalikuwa nje ya dini, mambo ya maasi.
Naam.
Nikiwahimiza jamaa kuacha, si hawapendi pendi.
Naam.
Unakuwa ukikataza watu maasi, unakuwa hupendezi mara nyingine.
Bila shaka.
Ndo anaambia, ndo Said bwana, ndo shekhe huyo.
Naam.
Kwa hivyo sasa, lakini nikifika saa 5 mimi nilikuwa utaratibu wangu ni kulala. Saa 5 kamili nalala. Saa 9 kamili naamka. Naanza ibada mpaka karibu na sala alfajiri. Nakwenda kuwapitia pitia Waislamu wenzetu kuamsha kwa alfajiri msikitini, na msikitini na adhini ndio imamu nilikuwa mie. Nikisha alfajiri watu wakiondoka, mimi nabaki msikitini nasoma juzuu 3 alfajiri za Qur'ani. Kwa hivyo kila siku mimi baada ya sala subhi nilikuwa nasoma juzuu 3, na baada ya sala alasiri nilikuwa nasoma juzuu 3.
Naam.
Never miss.
Mashallah.
Miaka yote mitatu nilikuwa Mzumbe, hilo sina utani nalo.
Naam. Na dokta, kinachotuvutia zaidi, umesema ujana wako ulikuwa matata matata kidogo. Ulipata wasaa gani hasa wa kusoma elimu ya dini?
Dini ilikuwa jazakallah khair. So vile swali zuri sana.
Naam.
Dini sikuwa na hiari ya kuitafuta kwa hakika.
Naam. Naam.
Lakini malezi ya kizamani ya wazee wetu tulikuwa tunachapwa. Mimi nikitoka niko Mnazi Mmoja Mperani, lakini baba yangu ilikuwa ikilia honi lazima niwe kwa nyumbani. Nachukua kanzu naelekea msikitini. Kwa hivyo anakaa hasa kunisubiri. Nikichelewa panakuwa zito pale nimekaa nanisubiri. Kwa hivyo ilikuwa mimi kwenda msikitini magharibi ni lazima, si hiari.
Naam. Mm.
Kwa mkwaju kabisa. Na alikuwa hana mchezo katika hilo. Kwa hivyo ilikuwa mimi nakwenda msikitini bado magharibi pale mpaka baada ya Isha, saa nyingine baada ya Isha tena saa zinaendelea, saa 3 narudi nyumbani. Kwa hivyo kusoma nimesoma bila kuamini, nilikuwa natafuta mie, ni kwa hiari ya babangu zaidi kuliko mimi mwenyewe.
Na natamani kujua hasa Qur'ani umesomeshwa na nani?
Qur'ani nimesomeshwa Funguni kule kule, iliko Bwawani kule, tulikuwa na mwalimu anaitwa Mwalimu Alama, mwanamke.
Naam. Naam.
Tulianza kusoma pale mwaka 59 tu hapo tukahama Funguni sisi 1959 tukahamia Kisiwandui. Lakini tulipohama sasa kaendelea na mama yangu mzazi. Bahati nzuri mama yangu mzazi alikuwa mwepesi sana kusoma Qur'ani na alisoma ilmu kwa mashekhe mbalimbali.
Inshallah. Naam. Naam.
Kwa hivyo alikuwa yeye mwenyewe mama yangu ni shekhe kwa wanawake wenzake.
Naam.
Kwa hivyo nimemaliza Qur'ani kwa mama yangu, yeye ndo alinisomesha Qur'ani.
Bila shaka mtazamaji atakuwa na shauku. Mzee alionekana umatata matata na alikuwa baharia safari nyingi, mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Alipata elimu ya dini naye?
Yeye hajakaa misikitini kusoma elimu ya dini, babangu hajapata nafasi hiyo.
Naam. Naam.
Yeye alikuwa baharia huko. Kwa hakika nadhani na mzee Karuma walikuwa pamoja huko.
Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo yeye alipokuja huku akaanza kazi alipoacha ubaharia wa kusafiri nje akawa pwani pale Funguni, tukipaita Forodha Papa, mpaka sasa hivi ndio penye soko la samaki pale.
Mm. Naam. Naam.
Basi alikuwa pale hata mpaka sasa wale madalali wa pale wanamjua. Nikienda mie wana sisi tumefundishwa kazi na babako yeye.
Mashallah.
Kwa hivyo ilikuwa yeye pale sasa mchuuzi wa samaki na dalali, alafu na samaki na akipeleka samaki wa mshahara kwa matajiri fulani.
Mm. Mashallah.
Kwa hakika mimi nilikuwa nikitoka skuli na kwenda kule pwani, ananipa pesa baba, napeleka nyumbani ndo za chakula, au ananituma nenda marikiti kwa mtu fulani, mchuuzi fulani kule, napeleka zile pesa, ananipa kama mkungu wa ndizi na nini, vitu kama hivyo, napeleka nyumbani.
Naam.
Turudi. Naam.
Na siku moja ilitokea kadhia muhimu sana kwa hakika, shawi kuitoa msikitini, kwa kuwa umeuliza, bora ni hapa nipagusie kabisa.
Naam. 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 Naam.
Ilitokea tuko pale, baba saa ingine samaki anaendelea kazi yake, anapea kapu kwanza kidogo, hapa shilingi fulani, hapa shilingi fulani, hapa shilingi fulani, samaki wamepangwa. Kwa nikae mimi sasa nimsaidie kuuza, akiuliza mtu.
Naam.
Sasa siku hiyo alitokea, kulikuwa na matajiri wa Malindi, matajiri wa Kiarabu wale.
Naam.
Mara mmoja tajiri alikuja na mwanawe kama mimi. Wakati huo mimi nina miaka labda kama 12 hivi.
Naam.
Yule tajiri kaja na mwanawe akanunua samaki wengi, kikapu kizima, machangu yale makubwa makubwa.
Mm.
Nafikiri alikuwa na wageni labda nyumbani kwake.
Naam. Naam.
Halafu wale samaki akampa kijana mmoja kupara samaki bwana. Kuna vijana wale para samaki wanatengeneza, wanakata, alafu akatiliwa, akakoshwa katika maji ya chumvi, akatiliwa katika kapu lake.
Mm.
Alipotiwa katika kapu, sasa ule mzigo mzito ile tajiri wala mwanao hawezi kubeba.
Naam.
Akamwambia yule kijana alompara samaki, mchukulie ile, twende nyumbani, alafu nitakuongeza pesa.
Mm.
Haya, inshallah. Wakatoka, ukitoka kule pwani unapita pahala pana msikiti, pana tawi la CCM pale, pana msikiti unaitwa msikiti wa Jongiani, upo mpaka sasa.
Naam. Naam.
Wanapita pale la adhuhuri, adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Yule mtoto mpara samaki akampiga shoka yule tajiri. Nikikwambia akampiga shoka ni expression.
Naam.
Ni, unaona, si shoka hili, shoka maana shoka, lakini Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Oh, aiwa. Mm. Mm.
Akamwambia tajiri, mzee, wewe tangulia nyumbani, hichi kikapu cha samaki naweka barabarani, mimi naitwa na Mwenyezi Mungu, nikasali halafu nitakuletea mimi nyumbani.
Allah akbar. Allah akbar.
Anakiweka barabarani. Yule tajiri akamtizama yule mtoto, huyu mtoto mpara samaki pale pwani anajua adhana, anaifasiri kama ni wito wa Mwenyezi Mungu, anaitwa na Mungu.
Naam.
Mie mtu mzima na mapesa chungu zima, hivi kweli ndo nipite nenda nyumbani nimwache aende msikitini, halafu yeye hawezi kununua hata samaki mmoja anunua.
Mm. Naam.
Anaamini kuwaika barabarani hapa aende kuswali, halafu anaamini atawakuta.
Naam. Mm.
Mie ninaweza kuwanunua niwe naogopa kwamba labda wataibiwa.
Naam.
Hapana. Naye yule tajiri kabidi aende msikitini bila kutaka kwa sababu ya yule mtoto.
Naam.
Walipotoka msikitini kweli samaki kutoka kuta pale pale kabla samaki.
Naam.
Wakaenda nyumbani. Wafika nyumbani akamwambia mkewe, huyu mtoto mpara samaki huyu kanipiga shoka leo. Kanipiga shoka vipi mume wangu? Akamweleza yale aliyomkuta. Mimi nilikuwa sina sababu safari ya kwenda msikitini bwana.
Naam. Naam.
Lakini yeye nimeona haya sasa mimi Muislamu.
Naam.
Akamwambia, sasa wakati huo yule mtoto kishapa pesa zake kishatoka.
Naam.
Akamwambia yule mama mtu sasa na yeye damu ya Uislamu ikachemka.
Ana shauku. Naam.
Akamwambia, akamtuma yule mtoto wake, nenda mbio mkimbilie mwite.
Mm.
Akakimbiliwa, ishakuwa anarudi pwani, akaitwa tena pale kwa tajiri.
Naam.
Huko mama mtu anampakulia chakula sasa. Alipofika akawapiga shoka jingine. Alipofika basi karibu, unaingia nyumba matajiri, sio zulia kama lako ni bobovu.
Mm.
Zulia ukiingia mguu unazama hapa kabisa.
Naam. Naam, mashallah.
Unaona, anakaribishwa chakula kwenye meza, yule mtoto huko anakokaa kitanda chake cha kamba, wapi na wapi.
Wapi na wapi?
Anakaribishwa chakula pale, akawapiga shuka nyingine, akamwambia mimi nimefunga.
Allah.
Umefunga na si Jumatatu wala si Alhamisi wala si bedha.
Allah. Allahu Akbar.
Sasa mama mtu na yule mzee wako hoi kabisa. Sasa wameshindwa la kusema.
Naam.
Yule mama ndo basi, saa ngapi unamaliza kazi? Akaambia saa 11. Basi ukitoka saa 11 leo njoo utapumzika hapa hapa mpaka magharibi, utafutari hapa leo. Sawa? Haya tutakuwekea mchaka inshallah. Akubaliana. Kweli yule mtoto akaenda zake. Sasa katandikiwa kitanda katika nyumba, asingefikiria kulala hata siku moja.
Allahu Akbar.
Hivyo mradi ikawa sasa tena mgeni wao taji wa tajiri mpaka magharibi akafutari akaenda zake. Sasa ukakuwa umenikumbusha kule habari ya babangu pale, nimekumbuka ile siku niko pale pwani, hichi kisa kimetokea live.
Naam. Mm, naam. Naam.
Watu wengi hatujui.
Mm.
Unaona mwadhini ni mwadhini tu.
Naam.
Kama Ali Abdalla au Hamisi kadhini, unamwona Ali huyo anadhini.
Naam. Naam.
Sio yeye anakuita. Anakuita Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yule anaita anadhini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kulielewa hilo Ikawa sasa mwadhini akiadhini, maanake hapa nilipofika basi niache nile msikitini, halafu nitakuja kuendelea. Hii hisia hii, imani hii hatuna Waislamu sasa hivi.
Mm.
Hatuna sasa. Sasa hivi afadhali kidogo jambo, imani iliyobakia ndio ile idha nudiya lisalati min yawmi aljum'ati fas'au ila dhikrillah.
Naam. Ila dhikrillah.
Watu sasa wanaheshimu ile adhana siku ya Ijumaa tu, na wengine hata Ijumaa wanangoja mpaka khutba inamalizika tena panakimya sana ndo anasogea msikitini, vinginevyo anaendelea na kazi yake.
Naam. Sahih. Mm. Naam.
Wakati kushaadhiniwa adhana ni haramu Muislamu kuendelea kufanya kazi yoyote, haramu kabisa.
Mm.
Una maana unapata dhambi. Mwadhini akishaadhini hakuna ruhusa yake. Lakini tena Mwenyezi Mungu atusaidie,
Naam.
atusema aturudishie imani, atutie imani katika vifua vyetu, tulielewe hilo shaka.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Dokta, turudi katika maisha ya Mzumbe tena.
Naam.
Nimevutiwa sana nayo.
Haya. Sasa kwa hivyo kule Mzumbe kulikuwa na mtihani.
Naam.
Mtihani kwa sababu tunafika kule kuna uhuru, kuna vijiji pale, kuna wanawake wengi, na maisha tunayokuta pale ilikuwa vijana wengi wanakwenda kujisaidia kwa wanawake pale vijijini, na pengine hata baadhi mmoja au wawili katika sisi tuliotoka Zanzibar vile vile walikuwa anafuata maisha waliyokuta, lakini ilibidi tupige moyo konde, tusighadhibike na maisha yale.
Naam. Mm.
Na alhamdulillah wengi alhamdulillah wameokoka. Tumekwenda salama, tumerudi salama. Yale maisha ya kihuni hatujayafuata.
Naam.
Tumekwenda sisi kusoma tulichokifuata alhamdulillah. Na hasa mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa sasa nimepiga mstari kabisa kabisa. Kwa hivyo mimi muda mwingi nautumia msikitini. Alfajiri mpaka saa 1 niko msikitini. Nasali ishraqi kisha ndo nakwenda darasani. Saa 9:30 nitakwenda msikitini. Basi toki tena mpaka Isha. Hii ndio utaratibu wangu. Juzu 3 baada alfajiri, juzu 3 baada alasiri.
Mashallah.
Never miss kabisa.
Ile athari ya ilmu pale Mzumbe uliacha pale kwa kiasi gani?
Alhamdulillah, kwa sababu bahati katika maisha yangu mbele kama nakwambia nimerudi kwenda Morogoro kwenda kusomesha. Nimerudi Morogoro kwenda kwa ajili ya kwenda kusomesha sasa.
Naam.
Na nimekuta ile athari.
Mashallah.
Alhamdulillah, baadhi ya wanafunzi wangu hapo, ukiacha hao wengine walikuwa tena washakuwa mabosi maofisini, kama huyo mmoja alikuwa mfano Dr.
Naam.
Nyangasa tunamwita.
Naam.
Alhamdulillah, nikasema kuna watu nashukuru kakuta bado wananikumbuka.
Mm. Oh, mashallah.
Kwa sababu mali ya kusomesha, lakini nilikuwa naandika makala za dini na yale makaratasi nayasambaza vijijini kule, ili watu wajue dini. Kulikuwa na personnel officer Mzumbe wakati ule alikuwa ni Muislamu.
Naam.
Akaniambia wewe andika, mimi nitachapisha. Kwa hivyo yeye akawa anagharamika, anachapisha, tunasambaza vijijini. Kwa hivyo ile athari nimekuta na kwa hakika nimeacha mpaka sasa.
Mashallah. Na baada ya kumaliza masomo Mzumbe, labda nini kilichofuatia?
Na baada ya kumaliza masomo, na hapo ndo moja katika naomba napenda ndugu zangu Waislamu wajifunze.
Naam.
Sasa nikaona faida yale nilikuwa akiyafanya, zile ibada nilikuwa nikishika.
Mm.
Naona kwa saa 9 mimi nasali, baada alfajiri nilikuwa na juzuu 3, baada ya asiri juzuu 3, nimemshika Mwenyezi Mungu, basi sitaki kitu kingine. Nasalisha hata Ijumaa na hutubu Ijumaa na nini. Basi sasa baada kutoka tu Mzumbe pamoja na wenzangu wale kama 30 tumerudi hapa nyumbani. Mimi nikarudishwa tume mipango. Huo mwaka 80 ilikuwa.
Naam.
Mwaka 80 mwezi wa 7 tumerudi pale, wa 8 wa 9, halafu mimi mwezi wa 9 nikapelekwa ESAMI, Eastern and Southern African Management Institute, kwenda kusoma Transport Projects Planning and Management. Kozi ya, kwa sababu mimi nilipokuwa nani tume mipango, kazi yangu ni sekta ya usafiri.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naipenda sana sekta ya usafiri. Muda mwingi nautumia niko wizara ya mawasiliano au shirika la mabasi, shirika la meli, bandari. Hasa ikawa hii kozi maalum kwa mambo yale. Kwa hivyo nikaenda mimi specialize katika hiyo kozi. Unaona, sasa nimemaliza tu kule ya miezi mitatu, Septemba, Oktoba, Novemba, nimerudi Desemba nikapata uteuzi. Nikateuliwa kwa mwakilishi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dar es Salaam. Unaona, sasa nikawa sasa niko kule mie ndo mwakilishi. Shughuli zake wakati ule ilikuwa Serikali haipati msaada kutoka nje. Hakuna msaada kutoka nje ilikuja Zanzibar. Na ni kwa sababu wenyewe Zanzibar tulikataa. Mzee Karume alikuwa anasema hataki misaada. Karafuu zilikuwa bei kubwa sana katika soko la dunia. Kwa hivyo misaada ya nini?
Naam.
Kila kitu alhamdulillah Zanzibar ilikuwa mambo mazuri.
Naam.
Hasa alipokuja Mzee Jumbe wakati huo bei ya karafuu duniani ishashuka sana.
Shuka.
Kwa hivyo yale mapesa mengi alikuwa akipata Mzee Karume, Jumbe akawa hana.
Mm.
Sasa hali ikawa inaanza kuwa mbaya. Kwa hivyo Mzee Jumbe kwa sasa anataka misaada kutoka nje. Iwe vipi, mie ndo nilopelekwa Dar es Salaam kuanza kutafuta hiyo misaada. Kwenda kuomba. Sasa nikawa sasa na kazi, nimepelekwa mtu mmoja, ikawa napita balozi mmoja mmoja nikijitambulisha na mie na kusema jamani, wanaambia sasa misaada omba kupitia Wizara ya Fedha, kwa sababu sisi tumeambiwa misaada yote ya serikali lazima ipitie Wizara ya Fedha.
Naam.
Na hapa jamani, Wizara ya Fedha ziko mbili, iko ya Zanzibar, ya Dar es Salaam na iko ya Zanzibar.
Naam.
Na masuala ya misaada si masuala ya muungano.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuna haki. Unaona, tuna haki ya kutusaidia moja kwa moja. Nikapata tabu sana hilo kulifikisha.
Mm.
Unaona, ikafika mpaka karibu mwaka 81 mzima mimi nazunguka nahangaika. Nahudhuria mikutano mbalimbali. Hasa wanazungumza pale mikutano ya consultations baina nchi za nje, mataifa na mashirika na serikali ya muungano. Mimi niko peke yangu. Kwa hivyo wakishazungumza pale na mimi nanyosha mkono, naeleza habari za Zanzibar. Na wale mawaziri wa bara na nani wakichukia sana.
Mm.
Lakini Mungu tu alinipa ujasiri.
Umenifurahisha sana, jambo ambalo Wazanzibari wengi hatulijui kuwa umepambania Zanzibar kwa kiasi hicho.
Sasa ilikuwa kazi kubwa sana, kazi kubwa sana.
Eh, naam.
Hapa hata watu wengine sasa wanapata kuniogopa. Ujasiri huyu anapata wapi huyu? Mbona wengine hawafanyi?
Naam.
Sasa wakati mpaka sema huyu lazima kapewa na rais ambaye ni makamu wa rais wa muungano.
Naam.
Sasa unaona mie lazima ndakoti na rais, walikuwa wakihisi hivyo na wakiniogopa, kumbe sina chochote. Kumbe ni ujasiri alionipa Mungu tu basi.
Naam.
Ikawa sasa naomba omba sana na miradi na nikawa naandika. Hata ni siku moja nilikwenda ubalozi wa Marekani.
Naam.
Nikamwambia jamani, tuna matatizo ya malaria. Malaria ilikuwa nyingi sana hapa Zanzibar.
Naam.
Nyingi sana. Kwa hivyo sasa mimi nikakaa ofisini, ripoti za Wizara ya Afya nikazisoma, kisha nikaenda ubalozi wa Marekani.
Mm.
Jamani, tuna malaria kiasi kadha, kiasi kadha, kiasi kadha na hivi na hivi, tusaidieni sana. Wakaniambia bwana, hamna pesa. Pesa zote zishapangiwa miradi. Mmoja wao akasema, lakini Cameroon, Marekani ilikuwa imevunja wakati wa mwaka 82.
Naam.
Marekani ilikuwa imevunja uhusiano na Cameroon.
Mm.
Kwa hivyo misaada ilikuwa iende Cameroon imerudishwa Marekani. Yaani nikisema imerudishwa Washington, maana yake imerudishwa serikali ya Marekani.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ile misaada, hii pesa zipo, wakaniambia sasa kama mna mradi mzuri ya Zanzibar tutaupeleka sisi Washington.
Naam.
Unao? Kama naomba nitumie pesa yenu hapa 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 ofisini kwao niandike mradi. Pale pale ofisini kwao nikaandika project nzima. Unaona, Wizara ya Afya analeta ripoti zile mambo ya kiafya afya.
Naam.
Mimi nikaongeza vitu vya kiuchumi ndani mle na nika quantify, nikatia na madata, unaona mambo yote nikafanya pale.
Naam. Naam.
Halafu nikawakabidhi project.
Allah.
Mimi nikaondoka baada ya saa 1:30 kama hivi. Baada ya wiki 1.5 au mbili wakaniita.
Naam.
Nikaenda, wakasema, wakakuta tunajiuliza tangu siku ile wewe vipi? Wewe hukuja na buku wala faili wala chochote. Umeandika hii project hapa hapa, sisi tunakuona. Oh, vipi tu kama mimi nilisoma ripoti za Wizara ya Afya zote nimezijaza kichwani.
Naam.
Kwa hivyo sasa hapa nimekuja ku reproduce, nimetia na elimu yangu tu ya uchumi, niweka hapa ndio wakaniambia basi ujue kwa taarifa yako mradi wako umekubaliwa Marekani.
Naam. Mm.
Nikasema basi sasa itabidi kutia saini. Nikampigia simu waziri wa afya wa Zanzibar, akatula kwa Mheshimiwa Maulidi Makame, mtu wa Ndijani, akaja Dar es Salaam wakatia saini, mradi umeendelea mpaka hivi karibuni.
Naam. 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 Naam.
Watu hawajui kama project ile nimeandika mie, sio na mtu.
Mashallah. Mashallah.
Lakini alhamdulillah malaria ikaondoka na mradi umeendelea miaka mingi tangu 82.
Naam.
Ikimalizika miaka mitano na renew kwa renewed na kwa renewed mpaka alhamdulillah na malaria imemalizika. Lakini matokeo yake ni nini?
Naam.
Matokeo yake sasa wakaniita wakaniuliza, wewe, wanajiuliza huyu kichwa chake kiko vipi? Wakaniambia wewe unataka kwenda kusoma Marekani? Nikamwambia nataka. Nataka basi tutakufanyia, tutakutengenezea.
Ni mpango. Nikawachia wao wafanye yale. Siku hiyo mfungo mosi
Naam.
1982 ile ile August, ilikuwa baada ndo basi baada ya Ramadhani, wakaniita.
Mm.
Kaniambia bwana, umekubaliwa masomo. Na nakumbuka hivi ilikuwa Jumatatu, akaniambia natakiwa Jumatatu ijayo uripoti Washington. Niko Dar es Salaam wakati huo.
Naam.
Sasa mimi sijasema kule ofisini. Kama huko nimeomba msaada, nimeomba masomo.
Naam.
Na masomo yenyewe kweli sijayaomba.
Naam.
Wamenipa ofa tu wale.
Naam.
Wameniuliza wenyewe. Unaona? Mimi sijaomba ile kwenda kusoma.
Naam.
Kwa hivyo ndafanyaje? Lakini nikasema la muhimu zaidi, mimi na mke. Wakati huo 1982, mie September 1981 nilishakwenda Paris katika mkutano wa United Nations Conference on the Least Developed Countries, on LDCs.
Naam. Naam.
Sasa nimeona ile Faransa, ule uhuni wa Faransa nimeuona.
Naam.
Nikaambiwa Marekani ndio zaidi kuliko hii. Kasa sasa nimeshapata nafasi ya kwenda kusoma Marekani, nitakwenda Marekani vipi?
Mm.
Kama Paris ile Marekani nitakuweza mie?
Mm. Naam.
Yaani huu Uislamu ulionao mie utarudi nao au utachana chana kama tambara bovu?
Naam. Naam. Naam.
Sasa nikasema hapana. Sasa na mke mie, ona mke wangu nimeamua ile hapa ilikuwa, ngoja nirudi kidogo nyuma.
Naam. Naam. Naam.
Niliposa 77 wakati ndo tunakwenda kusoma Mzumbe, na mke wangu na mchumba wangu anakwenda chuo kikuu.
Naam. Mm. Naam.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nakwenda baada ya kitu baada ya wiki mbili, yule ananiambia uniletee hichi, uniletee hichi. Mwanamke enda kwa mtihani sasa. Ikabidi tulipomaliza semester ya kwanza Disemba 77, mimi nika wazee wangu nikamwambia bwana, mimi nataka kuambia waniozeshe nisiwe mchumba wake, kwa sababu mimi natoka Mzumbe nakuja Dar es Salaam, nakwenda kukaa naye chumbani kwake, yuko peke yake, itakuwaje wakati huu sina uhalali?
Naam. Mm. Mm. Naam.
Halafu nakwenda pale Msaudi msikitini, wananiona, wanajua nimemfuata mwanamke nakaa naye kule, sasa heshima yangu itakuwa wapi?
Naam. Naam. Mm. Naam.
Akaniambia sasa nenda kamwombe mkoo mwenyewe. Nikaomba mkamkabidhi mkoo wangu, mama wa huyo mchumba wangu, mwomba mama, tafadhali naomba niozesheni, nifanyeni akdi ili awe halali yangu huyu nani.
Naam.
Akaniambia kwa sharti moja, kwa sharti kwamba sitaki apate mimba.
Naam.
Wewe nakuozesha kiasi uhalalishe huko kukaa naye tu, tusinokutaka wewe huo shekhe wako nakwambia hivyo, basi nakwambia nakuozesha kwa hilo, lakini huna ruhusa ya kumwingilia mpaka baada ya kumaliza kusoma arudi hapa kwangu.
Naam.
Tumekubaliana? Nikamwambia nimekubali.
Naam.
Lakini hiyo haijawezekana.
Bila shaka sharti gumu.
Haijawezekana. Sharti gumu sana.
Naam.
Lakini iliwezekana kwa kiasi zaidi ya mwaka mmoja kwenda miwili.
Naam.
Lakini mwaka wa tatu ndo tuko mwaka wa tatu wa masomo tena tukashindwa sote, basi tena ikawa sasa naye akashika mimba.
Mm.
Actually ile graduation ya chuo kikuu, kienda graduation na tumbo, lakini mama yake alimkasirisha sana.
Mm.
Aliridhika sana.
Naam.
Unaona? Sasa Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mm.
Ndo pale nilikuwa nakwenda Msaudi katika
Naam. College ya nani ya Marekani.
sasa kwa hivyo yule nilikuwa naye mke sasa.
Naam.
Lakini yule mke wangu alikuwa ndio ana familia yake ndio inamtegemea. Mimi na yeye tulikuwa tunapata mshahara mmoja.
Naam.
Sasa lakini familia yake, mama yake na ndugu zake, baba yao alikuwa kishaachana na mama yake, alikuwa yuko Kenya, kahama hapa Zanzibar kabisa.
Mm. Naam.
Hasa mama yake na ndugu zake wote wadogo zake wanamtegemea yeye. Hasa ikawa mie kabisa sasa ni ule Uislamu wangu usibaki kwenye kusoma.
Naam.
Nikasema kwenye vitendo kama bwana, yeye alikuwa mwalimu anasomesha Lumumba. Ukitoka Lumumba mshahara wako ukipata mwachie mama yako. Huu wangu mie tutakula sote pamoja.
Mm.
Nikasema lazima Uislamu ni upractice.
Naam.
Mimi sina haki ya kuchukua pesa za mke wangu. Akitaa ikawa zimebaki na nini, akinipa mwenyewe na haki ya kula, lakini mpaka mwenyewe atake.
Sawa. Naam. Naam.
Sitakiwi mimi kumwekea pressure kwamba sasa bwana tugawane bwana, tushirikiane bwana, matumizi maisha magumu haya, mimi natoa pesa nusu na wewe nusu, vitu vingine hapana.
Naam. Naam.
Haki hiyo sina. Kwa hivyo nikasema hapana, mimi hilo sitalizungumza mdomoni, nitalifanya.
Naam.
Kama mshahara peleka kwa wazee wako. Sasa nimeshapata scholarship kwa Marekani, nitakwenda yule mke wangu siwezi kumchukua.
Mhm.
Na mimi sitaki kwenda peke yangu kule Marekani, nitashindwa. Uislamu wangu itabidi uteka kuni kwamba nitaweza, sijiamini kiasi hicho.
Naam. Naam. Naam.
Najiambia wakati ule
Naam.
nikaamua kuongeza mke wa pili.
Mm.
Ile ile Jumatatu baada ya kwamba balozi wa Marekani kuambiwa hivyo kama na Jumatatu inafuata ripoti Washington, nikaenda kupeleka posa.
Aba uchumba ulikuwa uko kabla hii nafasi ya masomo au baada ya kupata nafasi?
Hapajakuwa na uchumba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.